Saithia nulutitwe nesa.
Kuyatoa maneno mengine ambayo hakujua kama yatamgharimu.
Na kiu chatuma aumya ndeto ingi utezi kana ikesa umutalila ngalama.
Mtu mwingine alisema
Mundu ungi asya
kama tumbo ingeliwekwa pale mgongoni,
kethiwe evu niyekiwe va muongo,
watu wengine wangekuwa watu wangeanguka.
andu angi ni uvaluka,
Kanae kameki haiko
andu angi ni isaithia mekiwe iko.
keke buye kiwe mwongo
Kama tumbo lingaliwekwa mgongoni,
mondo ethia ya muindie mwakine.
mtu angalijipata ameingia motoni.
Kwa hivyo sasa maumbile ya mwili wake
Kou umbile wa mwili wa mundu,
yakamsukuma akayatoa maneno akajifunga nayo.
mumbile wa Esau wa musukuma aumya ndeto ila syesio mwikia mwakini.
Kwa hivyo tukasema tutaulinda ulimi wetu.
Twasya tukasuvia wimi witu.
Na ndiposa mtumishi wa Mungu katika kitabu nafikiri ni Psalms
Muthukumi wa Ngai ibuku ya Sabuli
anasema nitaufunga ulimi wangu,
ayasya nye ngawova wimi wakwa,
hata kama nitaufunga na kamba, nitaufunga ulimi wangu.
onetha ngawova na mukwa wimi usu ngawova,
Maana ulimi wako unaweza ukakukosesha kwenda mahali ambapo Mungu alikupangia kufika wewe.
nundu wimi no utume utia kuvika vala wailite kuvika vala Ngai wauvangiie.
Esau akasukumwa na tumbo
Esau asukumiwe nivu
na ulimi wake ukayatamka maneno yaliyemgharimu maisha yake yote.
na asukumitwe nivu wimi wake watamuka ndeto utailite utamuka.
Kwa hivyo tukasema tutaulinda ulimi wangu. Sema nitaulinda ulimi wangu.
Nitaulinda ulimi wangu,
Sema tena nitaulinda ulimi wangu.
nitaulinda ulimi wangu.
Sasa kuna vitu ambavyo vinatusukuma tukazungumze maneno mengine ambayo hatufai kuyazungumza.
Indi yu kwi maundu matusukuma tukanena ndeto tutailite unena.
Mwili unasukuma kuyanena maneno mengine ambayo hayafai kuyazungumza.
Mwi ukatusukuma tukaumya ndeto tutailite kumya kanywani witu.
Na nikasema kuna milango mitano katika mwili wako
Na nasya pe miomo ta itano nthini wa mwii waku,
ambayo hiyo milango unastahili kuifunga na kuifunga milele.
na miomo isu itano wailite ikalo mivingite tene wonthe,
Maana usipoichunga milango ile
nundu waema isuvia miomo isu,
itakusukuma uzungumze maneno ya kujifunga na yatagharimu maisha yako yote.
miomo isu ikausukuma unene ndeto syikwova na indi ithina tene wonthe.
Mlango wa kwanza tulisema ni masikio,
Muomo wa mbee twaisye ni matu,
maana huo ni mlango wa moyo wako, ni mlango wa moyo wako.
nundu matu ni muomo wa ngoo yaku.
Unachokisikia na masikio yako
Kila wiw'aa na matu maku
kinaingia na kinaingia ndani ya moyo wako,
nikilikaa mpaka ngooni yaku,
kinakuja kwa akili, kinakaa kwa muda mchache,
kikesila akilini yaku, kiyikalango ivinda ite yasa muno.
lakini wewe una uwezo wa kukitoa kabla hakijachafua moyo wako.
Indi ate withiawa wi ona utonyi wa uchumya akilini kitanesa ulika ngooni kithokwanie.
Nisikilize, mtu amekuja amekukasirisha,
Mbithukiisya nesa. Mundu ni woka ni wauthatithya muno,
kabla haujajifunga na mdomo wako,
utanamba kwiyova na wimi waku,
hayo maneno yanaingilia tu masikioni mwako
ndeto isu syisilaa matuni maku na ilika kilikoni chaku,
na yanaenda kwa akili. Sasa katika akili yako pale
nthini wa kisuanio chaku,
ndiposa unastahili kuchukua majukumu,
vau nivo wailite kwosa itambya
useme jambo hili silitaki,
ukasya unduni na ulea,
maana kama litakaa ndani ya mawazo yako
nundu undu usu wekala kilikoni chaku
yatakuwa digested
wiendee na kuthiwa,
na yataingia katika moyo wako, yatachafua moyo wako.
na muthiani uilika ngooni yaku na ngoo yaku imesya kiko.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hizi ni zile dhambi ndogo ambazo zinatuzuia kwa wepesi.
Na ine na ila nini muno ila itusuiyaa kwa ubuthu.
Amen.
Amen.
Zinatuzuia kwa wepesi.
Nitusiiyaa kwa ubuthu.
Mlango mwingine nilisema ni macho.
Mwomo ungi witawa metho.
Maana unapotazama kitu fulani,
Ila wasisya syindu na
hicho kitu kinaingia katika akili yako.
syindu isu nisiendaa kilikoni chaku,
Usipokuwa na uwezo wa kukihamisha kile kitu
na wethiwa utena utonyi wa uthamya kila wonie na metho maku, kana ule kindu kiu nuikilunja kuma methoni akilini yaku,
ama kukikataa kile kitu kiondoke, basi kitaingia ndani ya moyo wako
kisioka kithee kilike ngooni yaku,
na kitafanya makao ndani ya moyo wako
na kiitwa vau ngooni yaku, na kithukania ngoo yaku.
na kitachafua moyo wako.
Yes, kithokanie ngoo yaku.
Kitachafua moyo wako.
Na baadaye utayazungumza yale yaliyojaa ndani ya moyo wako.
Na itina ni uyambia unena kila chusuite ngooni yaku.
Kabla mtu hajajinyonga,
Mundu atanamba kwiyita
najua lazima nizungumze hii kwa maana hii ni pepo ambao imeingia katika Yatta na imefinya watu wengi, vijana wengi, wazee, imewanyanyaza, imewafunja, imewakalia.
undu usu no ni uneneiye nundu yii ni yiimu yikalile andu aingi kuyata.
Kabla mtu haja commit suicide,
Mundu atambite kwiyita kana kwiyuwa
either kwa kunywa ndawa ama kujitia kitanzi,
kwa kunywa sumu kana kwiyikie kanda,
hilo wazo huingia ndani ya mawazo yake
undu usu amba ulika nthini wa kisuanio chake
kwa sababu ya jambo fulani ambayo ametendewa, ameona kwa macho.
nundu wa undu wikiwe kana oona kana eew'a,
Na mtu anapoliweka katika moyo wake,
na undu usu awikia ngooni yake
linakaa pale, linakaa pale, linakaa pale,
uyikala vau, uyikala vau, uyiendea na kwikala ovo, uyikala vau
linakaa pale, inaenda katika moyo.
no ithama uilika ngooni,
Finally, likisha ingia ndani ya moyo wako,
na itina wa wamina ulika ngooni yake
ina command kitendo kitendwe.
uyambia kwiyeya kiko akike.
Mtu mwingine alisema,
Mundu ungi asya
huwezi ukakataa ndege wasije wakatua katika miti fulani,
ndutonya siia tusuni tuikaungame mutini muna,
lakini unaweza ukawafukuza kabla hawajajenga viota.
indi no ulunje tusuni tu tutambite kwa kandala syatwo.
Amen.
Amen.
Mawazo yanakujia ndani ya moyo wako, katika akili yako.
Masuanio makakukia kilikoni chaku
Saa hiyo hiyo una uwezo wa kuyafukuza
ibinda yiu wiona utonyi wa
kabla hayajaingia ama hayajaweka kiota na kuingia ndani ya moyo wako.
masuanio asu matambite kwa kandala ngoni yaku wina utonyi wa umalunja.
Nisikilize, huyu mtu kabla hajajinyonga
Mbithukisya nesa. Mundu atambite kwiyita
anafikiria mambo yale,
asuania maundu asu,
mambo hayo anayafikiria,
akasuania maundu asu,
finally anaingia ndani ya moyo wake
na itina mailika ngoni yake,
na hatimaye anazungumza
na itina ni vyu achambia kunena na kanywa wake kana achambia kuandika.
ama anaandika. Ndiposa unaona polisi wakiingia
Na icho gitumi polisi malika
huwa wanaangalia kama kuna karatasi
mamba usisya kana be kathangu mundu ethe waandikie kana ethiwa nenie nao
ama alizungumza na nani siku tatu kabla hajakomiti kitendo kile.
mithenya ta itatu mivitu ethiwa nenie na watambite kwiyuwa.
Amen.
Amen.
Hizi ni zile dhambi ndogo ambazo zinaonekana kama ndogo mno, lakini zinaleta shida na madhara makubwa.
Ii ni nai sioneka ta nini muno indi sietae thina na maundu mathuku manene.
Na akisha zungumza jambo lile,
Na mina unena undu usu,
linaingia katika ulimwengu wa rohoni.
undu usu ulika nthini wa nthi ya veva.
Kama jambo lile linahusiana na Mungu,
Ethiwa undu usu ni wa kingai.
amen, Roho Mtakatifu wa Mungu analitia nguvu.
Amen. Veva wa Ngai osaa undu usu na iwikia vinya.
Kama jambo lile linahusiana na mapepo, mashetani,
Ethiwa undu usu usikanite na maimo
kama kujiua, kujinyonga,
ta kwiyuwa kana kwiyita,
kuua watoto, kufanya vituko,
kuwa ciana kana kwika maundu angi mathuku, kwenda kwawe,
kwenda kwa waganga, finally huyo mtu anashawishiwa na anatiwa nguvu
mundu usu muminukilioni ayibaika nesa na ayikiwa vinya wa
na mapepo yale yanamchukua mara moja, yanampeleka katika njia ile.
na maimu asu maimosa o mituki na maimusilia nziani isu.
Kama ni mambo ya kumtukuza Mungu,
Ethiwa ni maundu ma umutaithia Ngai,
malaika wa Bwana wanamtia nguvu.
alaika ma Ngai kia mundu vinya, veva wa Ngai ayikia mundu vinya
Roho Mtakatifu anamtia nguvu na anamwezesha kufanya kazi ile.
na imutonyethia kutethia wia usu.
Haleluya!
Haleluya.
Kabla mtu hajakuwa mhubiri, hivyo hivyo ndivyo mambo hufanyika ndani yake.
Mundu ona atambite utwika mutavania maundu mekikaa ou
Inaingia ndani ya akili yake, inaumbika pale, inaumbika pale, finally Inateremka inaingia ndani ya moyo,
malika kisuanioni chake makombika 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 na maithe ya mailika ngoni yake.
na baadaye anaanza kuzungumza neno.
Na muthiani achambi ya unena ndeto ya Ngai.
Anaanza kuzungumza neno.
Achambi ya unena ndeto ya Ngai.
Anaanza kuzungumza neno.
Ayambi ya unena ndeto.
Naye Mungu na Roho Mtakatifu wa Mungu anaingilia katika lile jambo,
Na beba mutheu achoselelo nduni usu.
na yeye Roho Mtakatifu wa Mungu anafanya kazi ndani ya huyo.
Na beba mutheu achambi ya utethia wia nthini wa mundu usu.
Anathibitisha neno lake kwa ishara, miujiza na maajabu.
Na kikithia ndeto yake kwa ciama na mosenyo.
Kwa maana kuna kitu fulani ambacho kimetendeka.
Nundu ve kindu kina na wetomio mweli.
Baadaye nitaweza kuzungumza mengine and automatically, wacha niseme hili la tatu, mlango mwingine wa tatu wa moyo ni tumbo.
Momonge wa katatu wa ngo ni ibu.
Tumbo
Ibu
ni mlango wa kuingia ndani ya moyo.
ni mwomo wa kulika ngoni ya mundu.
Amen.
Amen.
Tunakumbuka huyu mtumishi wa Mungu,
Muthukumi wa Ngai uyu, ithe wa Esau
baba wa Esau na Yakobo, ambaye anaitwa Isaka, alimwambia enda uniletee nyama ya mawindo ndiposa nikubariki.
na Yakobo, Isaka eiye mwana wake endondete nyama ya nzima nikana naya ni kuathime.
Nisikilize mtoto uliye hapa,
Mbithukiisye we mwana wiva,
unataka baraka kutoka kwa wazazi wako,
nukwenda uathimo kuma kwa asyai maku.
angalia tumbo zao,
Sisya ivu ya musyai waku.
angalia tumbo zao.
Sisya ivu ya musyai waku.
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako, angalia tumbo ya mzazi wako.
Angalia tumbo ya mzazi wako.
Sio mwambie vizuri, angalia tumbo ya mzazi wako,
Angalia tumbo ya mzazi wako.
maana hiyo ndio njia ya kuingia ndani ya moyo wake.
Nondo isu ni nzia imwe ya kulika ngoni yake.
Mukaa mwana ula uya inya
Yule mkaza mwana upikia mamake.
aiya mukakethia chaini kibe
Akiamka anapata chai imetayarishwa.
akamukulia mwaitu kana mama kana mam kana mami wenda chao
Anamuuliza mama, ama anamuuliza mama, unahitaji kula nini?
na muthenya ucio imuseuvisia kala wendete
Na hiyo siku anamtengezea ile anapenda sana.
mundu ucio no wine ya ngoo yake.
Huyo mtu anapata moyo wa huyo mama.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Nundu ibu ni mwomo wa chauni,
Kwa sababu tumbo ni mlango wa kuingia wapi?
ni mwomo wa ngoo.
Kuingia katika moyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nienda kuendea nundu ni katika specific topic.
Ningetaka niendelee kwa sababu niko katika ujumbe fulani.
Sasa tuliona hizo vitu nyepesi tu, yani na hizo sionekana si nini mno,
Tulipata ya kwamba zile dhambi ambazo zinaonekana ni nyepesi ama sio nzito,
kukosea watu wengine hivyo tu.
zipitia siandwangi ou,
Yani wewe unakosea wengine
ukabiti siandwangi ou,
na hautaki kuwazungumzia ama kuwaomba msamaha.
na ndwenda umetia uwekeo.
Hiyo ni dhambi na itakuzuia kwenda katika hatima yako.
Isu ni naye itona ukusia kubika thini wa muminukilo waku.
Yaani wewe unakosana na watu ovyo ovyo.
Ukaemana wona andu ou bate gitumi.
Yaani wia waku ni kwenda umakitwa.
Kazi yako tu unataka kuwafanya wakasirike.
Wia waku ni kukinanga andu sia na isaa.
Unawakanyanga vidole vyao bila sababu.
Ya? Yaani wotane anaye tangi.
We unafurahia katika madhambi kama nzi.
Ila ufikisia lange nthini wa maundu mana kana thinani.
Wakati unafinyilia wale wengine katika mambo fulani,
Utana ila andu me nthini wa thina usu niguo utani waku.
unafurahia wakati wako katika dhiki.
Isu ni nae na nikusia wivika kula ukathi.
Hiyo ni dhambi na itakuzuilia usifike ulipokuwa unataka kuenda.
Kwanza isu itawa nae ya woi.
Hiyo inaitwa dhambi ya uchawi.
Na vai moyo we ukonetu.
Na hakuna mrogi atakayeona mbingu.
Nezi ethia ve au yamwe ba, yani ve au yamwe oba makanywani.
Nilipata tuna warogi wengine.
Yani matende andu alangi useo.
Nilipata tuna warogi wengine hapa kwa vichwa vyao.
Makakoma na uathimo wikinĩtie waitie wendete kwa ngania meka upindwa.
Wangalipatana na baraka zikija kwa mtu fulani, wangeziambia hebu elekeni kwa njia zingine.
No nitungia Ngai muvea nundu alaika maitungithagua.
Nami nashukuru Mungu kwa maana Hawezi wakarejeshwa na mtu.
Alaika makuite wathimo wa mundu maitungithwa.
Malaika wakiwa wamezibeba baraka zako, hakuna mtu anaweza kuzibadilisha, hakuna mtu anaweza kuwarudisha, hawawezi wakarudishwa, kwa sababu Jehova ni Mungu.
Maitungithwa ni moi. Maitungithwa ni mundu. Nundu Yehova Ngai ni Ngai. Maandiko measya
Biblia inasema
maundu ala wendaa kwikwa na andu ikana
unayotaka utendewe na wengine, watende wao pia,
meke useo.
watende huo wema.
Maandiko measya ala mekaa useo maketwa ana ma Ngai.
Wanaotenda mema wataitwa wana wa Mungu.
We wendaa kwika uthuku uketwa mwana wao.
Unayetenda maovu, wewe unaitwa mwana wa nani?
Mundu usu wendaa kwika ala angi uthuku.
Anayetamani,
Mundu usu wendaa uvinga nzia ya uathimo ya ala angi
anayependa kuzuilia baraka za wale wengine
aketwa mwana wao eka wa ndevili.
ataitwa mwana wa nani? Bali si ni mwana wa shetani tu.
Haleluya.
Amen.
Sema sio mimi.
Sio mimi,
Inua kidole chako useme sio mimi.
sio mimi, sio mimi.
Sio mimi. Ukikutana na yeye mwambie
Wako mana nake Esau motapya,
no nukweza ukosa kula ukathi.
kwa sababu atakosa hatima yake.
Amen.
Amen.
Nukweza ukosa kula wailite kuthi.
Atakosa hatima yake.
Hallelujah.
Amen.
Point number 2.
Pointi ya pili,
Kila kituma utafikia destiny yako
kitacha kuzuilia usifike katika hatima yako
ni kitindo chako.
ni wale unaoishi na wao, wale unaopenda kuishi na wao.
Kitindo chako. Niko tabasio wa mwana asomwe.
Nishakwambia juu ya ndugu mmoja.
Mwana asosu enda utinda na nyedhambi na tia amataba siobo.
Yule ndugu alipenda sana kuishi na wenye dhambi, lakini si injili alikuwa anahubiria.
Ewa aye kambani nzeo.
Alifikiria tu ni mahali pazuri pa kukaa.
Na twa mutavia mwana asa ndwekane kindu ki.
Kamwambia, ndugu, hebu achana na huu ushirika.
Andu au utinda na moti sawa.
Hao watu unaoishi nao si sawa,
Ni meza utuma wona ni thina.
watakuingiza katika dhiki.
Andu aa nimeukumya mike.
Hao watu watakufuliza.
Lakini wewe ndio maana kila tu mutavia.
Ukapata tabui tulichokuwa tunamwambia.
Ambe ote ni anaza.
Wapendwa,
Eza ubika bandu, eza kwa zialana za Makatholiki.
akaanza kuwaita wapendwa wa kule Katoliki, wale wapendwa wa kule ile church nyingine.
Ala etu azange mabana. Wethia aina kabeba kanini athea athela.
Kapata alikuwa na roho kidogo, akaisha kabisa.
Nesio komana nake ekiwe satani mungathuko. Peva wangu kungathuka.
Nikapatana naye akiwa amepewa na shetani kifafa.
Akimiwe satani kindu ki mungathuko.
Alipatiwa kifafa na shetani.
You can imagine.
Naweza kufikiria
Mwana aza toyanite nake ewa muika.
ndugu tuliyekuwa naye akiwa kijana,
Twa mutaa maunduni ma Yesu, twa mutaa itindo. Wethia ndegwa nthi.
tukamwelekeza katika mambo ya Mungu, tukamwelekeza aachane na ushirika usiokubalika.
Lakini wethia ewa kusiwe ni sindu cia muthemba ucu.
Kapata alivutiliwa sana na mambo ya aina ile.
Hallelujah.
Haleluya.
Maandiko measya
Biblia inasema
kitindo kithuku ni kyanangaa mwikalile museo.
ushirika mbaya unaharibu tabia njema.
Ibuku ni ya Timothy,
Kitabu cha Timotheo,
Timothy wa mbee kilungu cha 6 mstari wa 20.
Timotheo wa kwanza 6:20.
Muthukumi Ngai Paul etavya Timothy ula wamwete muno.
Mtumishi wa Mungu anamwambia Timotheo mtoto wake,
Emwia Timothy, guard what has been entrusted to you.
Timotheo, linda sana kilichopatianwa kwako.
Avoid irrelevant empty speeches
Ondokea kuongea kusio na sababu
and the contradictions from the knowledge that falsely bear that name.
na magombano ya hekima ambayo hayaleti chochote bora.
Pe andu kwiwa atanisyamo.
Kuna watu anaambiwa atengane na wao.
Hallelujah.
Amen.
Mundu wa mwika wiva
Kijana uliye hapa,
etha nwenda uvika maundu maseo,
iwapo unataka kufikia hatima yako,
etha nwenda utoa na alusi nzeo ntheu,
iwapo unataka kuolewa kwa harusi takatifu,
tanisya na itindo
ondokea bad company.
itesya kumukia Ngai.
Ondokea Watu wasiomcha Mungu.
Taanisya na itindo ite sya kumukia Ngai.
Ondokea ushirika wa watu wasiomcha Mungu,
Nundu maandiko measya ikakwete ngananio.
kwa sababu Biblia yasema ya kwamba zitakuletea ubishi,
Wizethia ukananĩio na maundu ma Ngai.
upate umebishania pia mambo ya Mungu.
Uitagwa maundu ma Ngai withia ndwisi.
Ukiambiwa mambo ya Mungu hujui,
Wizethia wi mwitu asa wikava, mwana asa wikava nyumbani ya Ngai.
pate ukiwa dada afadhali katika nyumba ya Mungu,
Wizethia utwikie sukuma twende kanisa ukita uthi nundu inyaku noendie.
unajipata wewe umekuwa sukuma twende kwa sababu mamako mzazi ametembea.
Wisa vika vandu yithia one ndona bata wa kanisa.
Unafika
Ukakulwa kanisa, ukakulwa kuthi kanisani, ha? Kuthi kanisani kana kuthi picnic ni chao kila kubi muno na thayu waku.
ni akina nani ni washirika wa karibu sana wa moyo wako?
Na asu value ya muno.
Ni akina nani hao unaowathamini zaidi?
Na wala utona kwita
Ni akina nani hao unaoweza kuwaita,
thini wa thayu waku makuosie maundu mana
kualika katika maisha yako ndiposa wakupatie usia, hasa hasa katika mambo ya maisha haya?
muno muno maundu ma thayu. Na wala utona umakulio ku
Ni akina nani utaenda kuuliza mambo?
ila maundu maku kana watukiwa vandu vana.
Ni akina nani utaenda kuwaulizia wakati mambo yako yamefika ukingoni?
Ve andu aingi maina destiny nene ya usenyo
Kuna wengi sana walokuwa na hatima kuu, lakini hawakuweza kufikia hatima zao kwa sababu walikuwa na marafiki wasio wazuri.
mayavika nundu wa kwitha na nana ya thuku. Ninamutavia uvo wa Samson,
Nikakwambia juu ya Samsoni,
ningumutavia ungi.
kwambie pia mwingine.
Maandiko measya endie muno kuthengeesya yema yake Sodom and Gomorrah.
Alipendezwa sana kupeleka hema lake karibu sana na Sodoma na Gomora.
Ha? Loto Biblia yasya athengeesya yema yake kila muthenya
Lutu alisongesha hema lake kila siku pale Sodoma na Gomora.
Sodom na Gomora. Finally akwatie wasyo wai munene
Mwishowe alipata hasara iliyokuwa kuu sana, maana watoto wake
nundu ciana ciake cia aume na cia aka ni ciathelile nundu wa Sodoma na Gomora.
waume kwa wake waliagamia kwa sababu ya Sodoma na Gomora.
We kitindo chaku ni chao,
Washirika wako ni akina nani?
wikalanasya nao
We unashinda na kuishi na akina nani?
na wala value ya muno thayuni waku.
Ni akina nani unaodhamini sana maishani mwako?
Etha nwenda thayu utathela,
Hata kama una uzima wa milele,
etha nwenda uvikia vala Ngai wa useuvisye uvikie thayuni waku,
iwapo unataka kuona uzima wa milele ama ufikie hatima yako pia,
taanisya namo
lazima utengane na wao ili ukaweze kupata uzima.
ni kana wone thayu. Haleluya!
Haleluya.
Ibuku ni ya Timothy o usu wa keli kilungu cha keli
Timotheo wa pili sura ya pili pia mstari wa 16.
musali ya 16. Biblia yasema, but avoid worldly and empty chatter, for it will lead to further ungodliness.
Indi taanĩsya na ndeto sya mana na ngananĩo itaĩlĩte nũndũ ikaũtwaa ũende ũngainĩ, ũtie ũngai w'onthe.
Ukethia mwana asano kana mwetu asano argument ila wendezi ona ndamezi yake
Unapata ndugu ndio huyu, mabishano yasiyokuwa na sababu.
pe ndeto ta ile utinda winena.
Kuna maneno mengine ustahili kuzungumza.
Wethi andu na me criticize ndeto ya Ngai tane ciamo.
Kipata watu ndio hao wanaendelea kupiga neno la Mungu.
Wethi andu na maende na unene ndeto ya Ngai kana kanisa yaku nae kana pastor waku nae kana mushirika fulani tane ciana mundu ucu
Kipata watu ndio hao wanazungumzia kanisa lako vibaya, mchungaji wako vibaya, au mshirika mwenzako pia, lazima utengane nao watu, kwa sababu atakuchafua na mwisho wako utaingia katika balaa.
eobaka kiko na future yaku ilika thinani. Mundu no eunenga mushene
Mtu ndio huyu anakuletea masengenyo, unaitwa mshene.
matukwa witwa mushene autwaitira kakuwichei aunenga mushene
Anakupeleka na kununulia kikombe cha chai ili akupatie mshene.
ona nda utwaita kakuwichei muboye kana
Si eti anakupeleka,
akuelesie ndeto ya Ngai bandu usomie muathimie
si eti alikuwa anakupeleka kukununulia chai ili akueleze neno la Mungu ama mstari ambao uliusoma,
aende na ukutavya yuluwa ngania
lakini anataka kukuelezea juu ya fulani fulani.
tani cia mundu ucu mituki
Tengana na huyo mtu kabisa,
nundu o mituki
kwa maana hivi karibuni atakuja kukupoteza na utapotea milele.
nugukwazia noka tene na tene. No mwana azo mwe na courage ya weta akata chau.
Ni ndugu mmoja tu aliye na nguvu za kuwasema wanawake,
Lakini ekoni weta nundu ini ndeto ya Ngai.
lakini wacha niseme kwa sababu ni neno la Mungu,
Maandiko mazya akata maimake.
atapotea kama kinyesi chake.
Vai mundu enda choni akenda uzizie tina kila wale chachalika
Kuna yeyote anayeingia katika choo anataka kutizama nyuma?
ndetikila au mabwe kalatite muno.
Hapendi kutizama nyuma. Baada ya kutoka anatoka kabisa.
Au mae kalatite muno ndenda uzizie bwitina.
Baada ya kujisaidia mtu hutoka kabisa akijikaza kabisa.
Uu niguo ndeto ya Ngai yaasya andu ma muthemba ucu makaa
Na neno la Mungu lasema ya kwamba huyo mtu ambaye anaishi maisha yale atapotea kabisa kama kinyesi chake.
ma ukethia maisiwe mundu. Haleluya.
Amen.
Umuthi twi nyumba
Hapa tuko katika boma.
nitukwambia mwaka. We are laying foundation
Tunaanza mwaka, tunaendelea kujenga msingi wetu
kwa sababu tunataka tupae
kwa nondo tuenda twambate
katika huduma, katika biashara, katika nyanja zote ambazo Mungu ametubariki nazo.
ndini wa uthukumi, ndini wa biashara na ndini wa ilio cionthe ila Ngai utwathimite nacio.
Mwanaza tani cia kitindo kithuku,
Ndugu, tengana na ushirika mbaya,
tani cia na mboka itaile huku ni Galatia kilungu chetu
tengana na sherehe ambazo hazina sababu.
mboka itaile pe mboka itaile
Kuna sherehe zingine ambazo hazifai.
uthokwe mbokani andu isi kielelo ichao
Unaalikwa katika sherehe fulani na hujui malengo ya ile sherehe.
wiwa ni kuwaitwe ng'ombe ni kuwaitwe nthenge
Eti kumechinjwa ng'ombe, eti kumechinjwa senge,
no ithokwa no ithi uyitavia nyama
kisha unaalikwa, unaenda unakula nyama kabisa.
mboka itaile
Sherehe zisizofaa
inenganitwe kwa Ngai fulani
ambazo zimetolewa kafara katika miungu fulani, unajiunganisha na madhabahu
uyikwatania na ithembeo ila ikaone thina maishani maku.
yatakayokusumbua katika maisha yako.
Kaba wianiwe ni kamuthele kuu kwaku mucii,
Afadhali utosheke na ile githeri ya pale kwako nyumbani.
kaba wianiwe ni kausulu
Afadhali utosheke na ule uji wa pale kwako.
tani cia na mboka utezia cia muthemba mwau
Tengana na sherehe ambazo hazikuelei kabisa.
tani ciacio
Tengana na hizo sherehe.
Menda ukwia maika uthika me sawa.
Wakitaka kusema hawatakuzika basi iko sawa.
Pastor wako akandika.
Mchungaji wangu atakuja kunizika.
Kwani kokia kuthikwa?
Kwani unaogopa kuzikwa?
Niwezi mukamba evata muno akuthikwa.
Kamba wanapenda sana kuzikwa.
Mukamba ni ulika ciama ni itano nundu wa mathiko.
Kamba anaweza kuingia katika chama tano ndiposa azikwe.
Ciama itano na yiva kila muthia mwei nundu wa mathiko.
Tano. Tano, na analipa kila mwezi kwa sababu ya mazishi.
Yu ni theimo, sio daimoni.
Na ni ukweli kabisa. Hiyo ni shetani kabisa.
Daimoni. Ko kathi kwa masanduku ele.
Mapepo. Kwani utazikwa kwa sanduku mbili
Ko kathi kwa na tatu.
ama utazikwa kwa sanduku tatu?
Yimwe ya kuu, yingi ya chongo, na yingi ya mwi.
Moja ya mguu, ya kichwa na ingine ya mwili.
Kobe ikusiana.
Kwani kuna kifo mara ngapi? Si ni moja tu.
Nacho kitumi Satani wingivitie kikuu
Na ndiyo sababu shetani amezidisha kifo, kwa sababu anafurahia wakati watu wanakufa.
nundu atania vau. Atania andu maikwa.
Anafurahia sana wakati watu wanapoaga dunia,
Nikana mauwe muthokoi athaithwe.
ili apikiwe muthokoi asherekewe.
Na mathiko angi ni Satani witha aetite.
Na mazishi mengine ni shetani hualika.
Ta mathiko ma Lazaro ni Satani wetie.
Kama mazishi ya Lazarus yalikuwa yameletwa na shetani.
Nela Yesu wokie amwiye Lazaro ukila.
Wakati Yesu alipokuja alimwagiza Lazaro, amka,
Aa ni mathiko ma maimo toka.
amka, amka. Haya ni mazishi ya mapepo.
Na enzia esia muthenya umwe titisia mathiko
Kuna siku moja ambayo tutasimamisha mazishi kwa jina la Yesu,
ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Nundu Satani ewa mundu noi.
kwa sababu shetani anaua mtu kwa urogi.
Na yuka yigwa
Kisha unasikia
mwendo amemaliza. Aminie mwendo wiko kwau kwau mwendo kwau.
ati amekuja amemaliza safari. Safari gani amemaliza?
Ati amemaliza mwendo.
Safari gani amemaliza?
Vita ameipigana.
Mwendo gani amemaliza?
Vita ngani?
Ni chalo kiba kiuminie. Owaitwe nuoi.
Niwiyitie nake wa mwendo ni wamina.
Ati niwe ati amejitia kitazi na ati amemaliza mwendo.
Ni ukitete kawa mwikio. Wiva ula mwiye ni ukitete no.
Eti mwendo nimemaliza.
Mundu ula wanenie ndeto icio etawa Paulo.
Nimemaliza mwendo gani?
Na niwe waasya niminite chao.
Yule aliongea maneno yale ni Paulo. Ndiye alisema nimemaliza mwendo.
We mwene niwekie evaluation.
Alijipima vizuri.
Yeye mwenyewe alijipima.
Dhimanza.
Asya niniminite chao mwendo.
Alijitia katika mizani.
Timely death.
Hichi ni kitu kisichokuwa katika mpango.
Untimely death.
Kifo kisichotarajiwa.
Kikuo kite cha kawaida.
Kifo kisicho cha kawaida.
Hallelujah.
Amen.
Na nye neno ni omwe
Mimi nikaona mmoja akifufuka
aithayuka na namunenga asyai make.
na nikamkabidhi kwa wazazi wake.
Na mea endai mumunenge liu.
Nikawaambia nendeni mpe patie chakula.
Metayarishite Mathiko makazovya muthanga mamwikie na makamumya ngua na makanithia kithangathi ni kana mamuindebo.
Walikuwa wametayarisha mazishi, tayarisha changarawe, wakaweka maji ili wakaweze kumuhifadhi.
Saa ici kui mochari
Huo wakati hakukuwa mambo ya mochari, Matuu hakukuwa na mochari,
matuba na mochari nenge kwetwa iva makutano ndaivo.
na ingine iko pale hazikuwa.
Lakini nilimwangalia msichana nikauliza anaitwa nani?
Na sisi mwitu namukulia eta wata,
Nikamuita jina lake nikamwambia amka.
namwite syitwa yake na namwiyeya namwia amuka, na salucha metho make,
Akafungua macho. Nikamshika mkono nikamwambia amka.
namukwata kwoko namwia ukila amuka, ukila ikala nthi.
Keti chini. Na mukuzulanya
Haleluya. Nikamvuruta na akaketi chini.
naye kalande. Akawa hai.
Haleluya. Na athayuka,
Akawa hai, watu wakalia machozi.
athayuka, athayuka, andu maiya kuya, maiya metho imotanu
Watu wakalia machozi. Machozi ya furaha. Nami saa hiyo nikaondoka.
nakwa na umala ndatikesu. Haleluya. Makofi kwa Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu zingine za mapepo mapepo.
Sindu ingi syithiawa si sya maimo,
Usiende kwa mboga, kwa sherehe ambazo zimewekewa. Kuna sherehe zingine unastahili kujiuliza vizuri.
ni wailite kwikulia muno,
Na ikulia baba mutheu wa bwanisi kana sherehe ino,
na umuulize Roho Mtakatifu ndiposa akaweze kukufunulia.
kana sherehe ino no sawa.
Muulizie kama hii sherehe ni ya kweli ama si sawa,
Na hicho kitumi ndeto cia Ngai cikwasya muikalike mbokani itaile.
sababu Biblia inasema msiingie katika sherehe ambazo hamstahili kuingia.
Haleluya.
Amen.
Tani cia namo
Tengana na wao,
batana kwita mumane
tengana na wao kabla wakuite katika hizo sherehe zao.
wewe mbangania mbangania nimeoya muma wa thanthatu
Sikia akina fulani, familia ya akina fulani wanakula muma on Saturday,
na wiyo yenda pastor autanie na kunie we kwatanisiamo
kisha unaita mchungaji akuje kukukomboa, na wewe ndio mwenyewe ulijiunganisha na wao,
we mushirika wo ni watwikie mushirika wo
ulishiriki na wao, wewe ni mmoja wa washirika wao.
tani cia sindu cia muthemba ucio
Ondokea hao watu na hizo vitu kabisa, ili ukaweze kupata baraka zako.
ni kana wone uathimo. Amen.
Amen.
By the way, ekaini mutavye
Niwaambie kitu kimoja.
pe andu maendee na kukwata uivi wo,
Kuna watu wanaopata adhabu yao,
yani mekalilwe ni usililo wo
wamekaliwa na adhabu yao, na ukiungana na wao
na wakwatana namo ulikaa nthini wa usililo usu.
unashiriki na wao katika ile ghadhabu.
Amen.
Amen.
Kila chatumie Abalamu atathimwa ni Ngai
Kilichomzuia Abrahamu asibarikiwe na Mungu
atataanitie na Loto.
kabla hajatengana na Lutu.
Loto ithe wake
Lutu babake
asianiwe na Tela
alikuwa ndugu yake Tera, babake Abrahamu,
na andu acu mathaithaa mĩvw'anano
na wale watu walikuwa waabudu sanamu.
na Ngai amwĩa Abalamu thama ume nyũmba ya ithe waku.
Mungu kamwamrisha Abrahamu kuhama kutoka katika nyumba ya babake.
Ibukuni ya Mwambĩlĩlyo 12 kwambia mũsali wa mbere.
Mwanzo 12:1.
Na Ngai amwĩa ngakũathima
Mungu kamwambia atambariki,
ũketha ithe wa mbaĩ nene.
utakuwa baba wa taifa kuu.
Indi
Lakini
Abalamu undu ũcio wekalanga
Ibrahimu alikawia sana kabla hajapata ile ahadi,
nundu Biblia yasya na aendania na Loto mwana wa mwana inya.
sababu aliandamana na Lutu mwana wa ndugu yake.
Characteristic ya andu a no kuona kila cha nthini wa Loto nthini thayuni wake
Tabia zao zinadhihirisha kilichokuwa ndani yao.
nundu Loto nde vandu ona vamwe waoneka aithaitha Ngai.
Lutu haonekani popote akimwabudu Mungu.
Wenda umanya andu movetwe
Taka kuona watu ambao wamefungwa,
sisya muthaithile,
tizama tu vile wanaabudu Mungu.
sisya muthaithile, mathaithaa ata, mathaithaa ũ.
Tizama tu vile wanaabudu Mungu. Wao waabudu nini? Wanaabudu namna gani?
Eka ngutavye kaundu kamwe.
Kwambie jambo moja.
Pe andu me vata muno Na twathi crusade moke usunga.
Kuna watu tukienda crusade unawaona pale wanataka tu kudance.
Indi twazia ukile imoko tuthaithe Ngai.
Lakini tuseme hebu tuinue mikono tumwabudu Mungu.
Andu acu ndwimona.
Hao watu wanatoweka kabisa.
Amen.
Amen.
Ni munoni andu twathi crusade wa Sofia.
Mliona wengine pale tukiwa crusade Sofia.
Andu manonie Kimangu itawoka.
Watu walifikiri ama walidhani Kimangu amekuja.
Na maumia jacket sio mobela ba.
Na wakajifunga kibwembwe hapa.
Ba kiuno.
Wakajifunga kwa kiuno chao.
Nikana mathingithie kiuno.
Ndiposa waweze kutikiza kiuno vizuri.
Na mathingithanja
Walipotikiza wakatikiza wakatikiza.
umwe okambia nutunenga mwana i twine wathi wa.
Mmoja kaja kaniambia utatupatia nafasi ndiposa tupige ngoma hapa.
Namukulia pastor waku nuwe.
Nikamuuliza mchungaji wako ni nani?
Wi mutangie.
We umeokoka?
Nundu i confusion.
Kwa sababu huko ni kuchanganyikiwa.
Indi ila unewie tukilie imoko tuthaithe Ngai nduneona andu acu vau ingi.
Lakini wakati wa inueni mikono tumwabudu Mungu, au watu hawakuonekana popote.
Manona tamokie tamashani.
Walikuwa wanafikiri wamekuja katika tamasha za raha.
Na tumekuja kwa vita.
Wakaambiwa ya kwamba tumekuja katika vita.
Eki mwana kingi na nengie mwana kine.
Kijana mwingine nikampatia nafasi aimbe,
Kiaje chumete matu. Chazunga musungile.
akasakata
Nakea osa memory yaku no ithipio.
dance nyingine, nikamwambia chukua memory card yako, toweka kabisa.
Isu ina wake thembeo ni changai.
Hizo haziwezi zikaimba katika madhabahu ya Mungu.
That is how serious things are.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo serious.
Usu ni wawe tawangai.
Huyo ndiye anaitwa Mungu.
Mundu enda athi kwa Churchill, athi kwa Churchill.
Mtu akitaka kwenda kwa Churchill aende kwa show ya Churchill.
Akaibe mbesa ile siebawa one Churchill.
Aende alipe zile pesa ndio aone Churchill.
One mama Kayai.
Aone Mama Kayai na akina.
Lakini tunataka kusikia uwepo wa Mungu katika madhabahu.
Lindi no nginya wiwe kwithiwa kwa Ngai nthini wa kithembeo.
Tuone watu wakipona.
Tuone andu makivoa.
Tuone miujiza na maajabu ikifanyika.
Tuone ciama na mosenyo ikikika.
Tuone andu mandu kama hivyo watola mwana azo naiva.
Tuone wazimu wakipona kama yule aliyekuwa hapa.
Ulona kuna oti na mabia.
Kama yule aliyebisha hodi kwa mawe.
Anoza mabia kecha.
Alichukua mawe anarusha
Nikanama nikene wabika.
ili atambulikane ya kwamba amewacha.
Kubinguwe atewe uke naone za agenda zio tuko.
Afunguliwe ili auziwe pombe na ni usiku wa manane.
Mulimuona hapa tarehe mosi. Tarehe moja alikuja hapa kashuhudia yale Bwana amemtendea.
Alikuja hapa akuziondo Yesu umwikite.
Mwana nyazia ona wewe kanewa milioni ndanywa ndanyoke.
Ndugu akasema ya kwamba hata ukimpatia milioni hawezi akaonja pombe.
Tunataka tuone huyo Mungu, Mungu wa vitendo.
Tuenda kuona Ngai usu wa meko.
Amen.
Yes.
Naye kwa kuya kwa umau.
Tulikuwa wakule wa akina babu zetu.
Kwa kuzeo mwana mwe muo witho nenu. Yundienda muo, nienda vita. Kupigana na mapepo na maroho machafu.
Na itiwa na maimo mathu.
Maroho machafu yaondoke na watu wafunguliwe.
Mabeba mavuku maumale nando makithawa.
Kama ni wachawi, walete uchawi wao, tuchome waokoke.
Ao imaete woi woto bebia na maitangiwa. Hallelujah. Amen.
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 Mahali walipo wasikie wanaumia, wanachomeka.
Pala mekalite mewe mapite wisaithia ni
Uchawi wao unawachoma.
woi wo umapibyo mapibye kabisa.
Unawachoma.
Ukamapibyo kamapibya byo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ha.
Yes.
Wozu wa Mungu wewe nenu. Ha. Hapana.
Bana.
Lazima tutangaze vita.
Ni lazima tutangaze kau.
Maana Yesu alisema, msidhani nilikuja kuleta amani, nilikuja kuleta utengano na vita.
No. Yesu aisye aswaneta nokie kwete muwa ili nokie kwete kau.
Njo Biblia yazia na Yesu athi ndekoni athi onekela ndekoni na atabania ũvoo mũseo na andũ mamwĩa na amina ũtabania ũvoo mũseo andũ mamwĩa thama ume kũ ona athi akaleseni Biblia yazia andũ mamwĩa thama ume kũ
Biblia inasema akaonekana pale Ngariseni, Wakariseni wakamwambia ondoka katika kijiji, ondoka katika kijiji chetu.
thama ume kũ. Na saa icio ethĩa mũndũ wakwatiwe mbũsũ ndũka ovwa na nyololo
Wakati alipata mwenda wazimu amefungwa kwa minyororo,
na nĩwavow'a
ameponywa.
eh?
Maende na kwiwia ate yithia ya ngulwe.
Na anaendelea kuhurumia nguruwe.
Ingulwe ni ciake nicio ciibata mbee wa mundu.
Nguruwe ni wa nini? Ndio, kwani ndio bora kushinda maisha ya binadamu.
Haleluya.
Haleluya.
Mwana asa mwitu asa thama.
Ndugu, lazima zika kwa amani na uende ukasoma.
Wisoma saa ciana no ukwie.
Utasoma ukiwa wapi? Ukiwa kaburini.
Kobe mundu wakwie wi Facebook ne.
Kwani kuna mtu ashakufa kisha akaingia kwa Facebook na kuanza kusoma ujumbe ati pumzika kwa amani mpaka siku ya kukutana.
I will rest in peace till we meet again. Hallelujah.
Haleluya.
Pe andu mwana asa waile utane ciamo mituki.
Kuna watu lazima utengane nao kwa haraka sana.
Kala kende ni waku katanang'ala.
Lazima utengane nao kwa haraka.
Pe andu mwitu asa waile utane ciamo kala kende ni waku katanang'ala.
Lazima utengane na watu fulani kabla kilicho ndani yako kikauke kabisa.
Amen.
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 Tengana na wao.
Tani sianamo.
Onatha maunenga chao.
Hata kama wanakupatia nini?
Asiata Daviti.
Sema kama Daudi.
Na una mwaito mandiende Yehova ni Yehova akambosa.
Mama mzazi na baba mzazi waliniacha, lakini Mungu atanichukua.
Kwingai.
Kuna Mungu.
Kwingai.
Kuna Mungu.
Anaanza kwingai.
Kuna Mungu.
Kwingai utaemawa.
Kuna Mungu asiyeshinda.
Hallelujah.
Haleluya.
Bibi kesie.
Sikilize.
Ibuku ni Numbers chapter number 16.
Hesabu 16.
Numbers
Numbers 16.
16 kwambia mzali wambe.
Motalo 16.
Twisoma yuluwa mundu ume weta wakola.
Tunapata jamaa aliyeitwa Kola.
Na aina ciana ciake na pia aina aatĩĩi make.
Alikuwa na wanawake na pia wafuasi wake.
Amen.
Amen.
Niendoka thome ongewezu neza.
Nenda usome pole pole.
Kwa verse number 6, 32.
Mstari wa pili. Na mo kila mathi vala ve Mose pamwe na ana amwe ma Israeli anene 250 ma umbano ala meetiwe maende umbanoni andu menguma na mombania Mose na Aluni na mamea nitwamukola nitwamukola
Nitwekata momba ni Mose na Aluni na masiata nitwamukola.
nitwamukola nundu umbano wonthe ni mutheu.
Yu mundu akola pastor wake ata?
Sasa mtu anaacha pasta yake namna gani?
Akola assistant pastor wake ata?
Unaachana na pasta wako, unaongoza, unaachana na uongozi wa roho namna gani?
Akola utongo iwa beba ata? Hebu endelea. Nitwamukola.
Nitwamukola nundu umbano wonthe ni mutheu, kila umwe wamo na Yehova ekati woo, nundu wa kiindi mukutulia iulu wa umbano wa Yehova.
Enda mstari wa 32.
Mstari wa 32. Kondo wa umo na onthe ala mai namo ni matheie methayo Sioli na nthi ya matumisya namo ma kuma umbanoni.
Biblia ya Kizungu yasya, and the earth opened her mouth.
Na nthi yathamya kanywa wayo,
Nenda twasie ithyonthe. And the earth opened her mouth
and the earth opened her mouth
and swallowed them up.
and swallowed them up.
Na nthi yathamya kanywa wayo.
Na dunia ikafungua mdomo wake ama kinywa chake.
Twasie na nthi yathamya kanywa wayo
Na nthi yathamya kanywa wayo
na yamamelya onthe
na yamamelya onthe ayatumia
pamwe na syindu syoo
pamwe na syindu syoo na aume mo ala mai pamwe nao na ateimo.
na aume moo ala maĩ pamwe nao na ateimo. Mbĩthukĩĩsye andũ aa
Amen. Hao watu
nye nĩmew'ĩa tei mũno,
nawahurumia sana,
nye nĩmew'ĩa tei atĩĩ yu Kola
nawahurumia sana hivi Kola,
nũndũ ũthatu wa Ngai waĩ ĩũlũ wake,
kwa sababu ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu.
pe andũ wakengete
Kuna watu waliokuwa wamedanganya,
akamea tumakole Mose na Aluni.
kawaambia hebu tuachane na akina Musa na Haruni.
Amen.
Amen.
Twike ata?
Tutengane na wao.
Na niwisi manene achao yukasome oneza Biblia yasyae moene nimeyosete kianda kinene no mo Ngai uneenaa namo we esa we no uneenaa naitu ae maonena naitu niki?
Walikuwa wanazungumzia nini? Walikuwa wamejinyakulia mamlaka. Walilalamika kwamba Musa na Haruni walikuwa wamechukulia mamlaka ya juu, kwani Mungu alikuwa anawazungumzia bila kuzungumza na wao akina Kola.
Amen.
Amen.
Nenda kunena ati
Taka kuzungumzia hili.
don't partake other sins and sins of others. Don't suffer the sins of others.
Ndukese uthinwa nundu wa kwosa manai ma andu angi.
Ve andu munthi meuthina na makathina tene na tene nundu wa ukua nai cia andu ala angi.
Kuna wengi wanaoteseka leo na watateseka milele kwa sababu ya kubeba madhambi ya watu wengine.
Yaani Ngai
Mungu
no mathatite andu, ni wamathatite Kola, ni wamuthatite Kola
alikuwa amemkasirikia Kola
nundu wa kila we mwene weka,
kwa sababu ya dhambi zake mwenyewe, lakini kaalika wengine, kaambia wengine,
indi avoya mwethia alangi andu a Mose na Aluni mena thina
huyu Musa na Haruni wako na shida zao.
manengiwe mucene
Alipatiwa mshene.
mewa andu a Mose na Aluni
Musa na Haruni
matinda mayitavya nomo Ngai wika ata uneenaa namo
wao wanajigamba eti Mungu anazungumza nao peke yao.
kwou tumakole umunthe
Hebu tuachane na wao.
ai na andu mathikwa
Watu wakabebwa, wakabebwa, wakabebwa na Kola, wakamfuata, wakamfuata, wakabebwa wakimfuata, wakabebwa katika ile jambo.
mathikwa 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 kinduni kiu andu very innocent makwa.
Watu wasiokuwa na hatia.
Biblia yasya na nthi yathamya kanywa wayo.
Na dunia kafungua kinywa chake.
Ninesie kwithia nthi yi kanywa na yivu.
Nikatambua ya kwamba kumbe dunia ina kinywa na pia iko na tumbo.
Etha nthi yi kanywa yivu. Amen.
Amen.
Amen. Ona Yesu ni wanenie asya petiala chama kii kimwe
Amen. Kasema kuna baki mjiza huu mmoja tu,
cha Yona kulika ivuni ya nthi.
Jona kuingia katika tumbo la ulimwengu.
Kwa nthi yivu.
Kwa hivyo dunia iko na tumbo.
Kola amelwa ena andu 250
Kola kamezwa na watu 250
malike ivuni ya nthi.
wakaingia katika utumbo wa ulimwengu,
Na kuma ivinda yu ona maya atavikwa. Yu usenyola munene wivo nundu andu asu nthi ndikacho.
na kutoka wakati ule hawajaitapikwa, kwa sababu shida ni kwamba dunia haiendi haja, hakuna kutoka.
Mamelwa ni mamelilwe na nthi ndimatavika.
Dunia haiwezi ikatapika.
Afadhali Yona wamelilwe ni ikuyu
Hata afadhali Jona alimezwa na samaki, kwa sababu baadaye alikuja kutapika.
nundu niyesie umutavika. Indi nthi ila yamelie Kola na atei make na syindu syono syindu ila makuite mivuko chao ya mamelilie syonthe pamwe na ng'ombe pamwe na mbui pamwe na kila kindu mamelwa no wathela.
Lakini dunia iliyommeza Kola na mali yake na watu wake wote iliwameza kabisa, kila kitu, wote wakamezwa na dunia.
Ithukisie ndi thi ukasome ngewezu maandiko measya mela mamelilwe ni nthi
Sikilize, nenda usome ile hadithi. Walipomezwa na dunia, kasema iwezekani,
masya vaitoneka Mose nutonia andu maitu vala mathi
Musa atatuonyesha watu wetu walikwenda.
Angi mambe yao mewi atei.
Wengine wakaanza kuwahurumia.
250 mamelwa nthi.
250 wamemezwa na dunia,
Na supporters mona momo kama mwe Mose.
na wengine waliokuwa wanahurumia wakaambia Musa, yuno tuokilile maketi, tuenda kunengwa haki zitu, no tunengiwe ciana citu, andu maitu no utunengie we nundu ni wa mowa onthe.
Sasa ni maandamano. Tunadai haki yetu. Tunadai watoto wetu. Tunadai watu wetu ambao umewaua wote. Mose alika kindu ni kiito.
Musa kaingia katika jambo lililokuwa nzito sana.
Inde thukisie.
Lakini sikilize, nenda pale usome vizuri, soma vizuri
Nendo thi ukasome neza. Usome neza. Kuma musali ya 32 kuthivika 50.
32 mpaka 50.
Maandiko measia
Biblia inasema
ila mambiie kunena
walipoanza kuzungumza
mumbi woka
kukaja cloud.
mumbi munene wa mavatha Mose na Aroni
Musa na Haruni wakagawanywa na wingu,
na andu mambia ukwa.
na watu wakaanza kufa.
Na saa isu
Na wakati ule ule,
ndatika o isu
dakika ile ile,
makwa andu
kulikufa watu 1,200,
1,200. Very many people.
watu wengi kabisa.
Ola Mose Aroni, Aroni semba metoke, semba metoke wose ubani wose utozie ubani wakanye mata
Yule Musa kamwambia Haruni, kimbia kabisa, kimbia kabisa, uchukue ubani uwashe taa, kwa sababu Mungu Jehova ashashuka.
nondo Yehova ni woka tungamie kikuki nondo twaema kuungamia kiwa andu aonde.
Tusimamishe haya mauti, kwa sababu tusiposimamisha haya mauti itamaliza hawa watu kabisa.
Na maandiko meazia na Haruni asemba mituki na akania
Biblia inasema Haruni kakimbia kawasha.
na amina kwakania
Alipowasha ubani,
aungama kati na Mose
kasimama katikati akiwa na Musa,
na maungamia kila kiku
wakasimamisha yale mauti,
andu maeka ukwa.
watu wakaacha kufa.
Haleluya.
Haleluya!
Ndozu semba mono wa mwana
Tengana na huyo mtu, kimbia kabisa na utoroke
mutaneza omelwa nindi
kabla hamjamezwa na ulimwengu ama dunia.
na mumanya mwamelwa mwenda ebune ya nthi
Mjue mkimezwa mnaingia katika katumbo la dunia na hakuna kutoka pale milele yote.
na mwika umagwitene na tena. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Hiyo ni neno la Mungu.
Isu ni ndeto ya Ngai,
Na neno la Mungu ni wazi.
na ndeto ya Ngai yuthaini vyo.
Tutafika namna gani katika hatima yetu
Tukabikia muminikili witu ata
kama tutatengana nao,
ethiwa tukataanisia na andu asu,
kama hatutashiriki katika dhambi zao?
ethiwa ndukakwatania namo naini syo,
Utafika katika hatima yako.
nukabika nthini wa muminikilio waku.
Naomba Mungu atusaidie
Nivoya Ngai akatutethie
tusije tukaingia katika dhambi za wengine na tuwasaidie hawa ambao wako katika hali ya dhambi.
twikese ulika naini sya andu angi na tuikwatania namo.
Hallelujah.
Amen.
And finally, as I wind up,
Na ndiminukilia,
pe vala Ngai ukuiite wikale ni kana akwithie.
kuna mahali Mungu amekuandalia ndiposa akupate.
Pe vala Ngai ukuiite ni kana akwithie.
Kuna mahali Mungu amekuweka ndiposa udumu pale ili akupate pale.
Pe vala Ngai ukuiite strategically kiveva ni kana akwithie ebau akwambatie.
Mahali Mungu amekuweka vizuri ndiposa awe anakupata pale.
Elijah ai lazima
Elijah Ilikuwa lazima
Athi balaka athi kalusini ka Kalithi.
aende pale katika mto wa Kerithi.
Na kalusi kathela kiwu Ngai amwia thama niniseũvĩtie mundu mukandiwa ni kana kuithie.
Kijito kilichokauka akaamurisha hame, kwa sababu kulikuwa kumetayarishwa mjane amlishe.
Mbithukisie nesa.
Sikilize vizuri, mwisho wako
Destiny yaku kana uuniko waku
ama faida yako
ukauma pala ve mundu wa pala ve mundu loseuvetwe ni Yehova nundu waku.
utatoka kwa yule ameandaliwa na Mungu kwa ajili yako.
Watanisya na ula Ngai unyuvite wa kuathima na wa kukilia thayu waku ni wa tene na tene.
Ukitengana na yule ameandaliwa na Mungu wa kuinua maisha yako, basi umetokomea kabisa.
Destiny yaku yitengemea andu ala Ngai mwene ukilitie nundu waku.
Hatima yako inategemea wale Mungu amekuinulia.
Ve mundu tona uthama Sofia akaemaonea nesa vandu vangi.
Kuna mtu anaweza kuhama Sofia, kuna mtu anaweza kuhama.
Nundu Ngai auvandie Sofia na aete rasilimali syaku vaa.
Kuna mtu anaweza kuhama Sofia asione mambo bora, kwa sababu Mungu alikupanda hapa Sofia ili uone heri pale.
Ngai ni wauvandie Deliverance Church Sofia
Mungu amekupata hapa Deliverance Church Sofia, na hapa kuna baraka zako.
pala ve uathimo waku. That is why today unaendelea kunawili.
Hiyo ndio sababu unaendelea vizuri.
Hiyo ndio sababu leo hii Mungu amekubariki.
Kiu nicho gitumite withe wi mundu mwathime,
Hiyo ndio sababu leo uko vile ulivyo.
na kiu nicho gitumite withe wilie undu we ukuona wilie.
Amen.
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 Nundu ba Ngai aubandie ba ve gitumi.
Sababu Mungu alikupanda hapa kukiwa na sababu na baraka zako ziko hapa,
Na uathimo waku ba. Na nibo Ngai ukakwithia, nibo Ngai ukwithia.
na ndipo Mungu anakupata kila wakati.
Mbithukisie ve mistake andu meka nthini wa thayu.
Bithukisie, kuna makosa watu wanafanya katika maisha.
Ukesa ona mwana asa kana mwitu asa
Kiona ndugu ama dada,
mutalikangi na mutanukango
yeye anarukaruka kutoka hapa kwenda pale.
atwikie ngala
Yeye ni kama kiroboto, anarukaruka kila mahali.
ndeza ona neza
Hakuna wakati ataona mema
tene na tene.
milele yote.
Atanukange
Arukeruke tu,
athanukange,
arukeruke.
lakini muthenya umwe akesa ulilikana aina mwathani.
Lakini siku moja atakuja kukumbuka ya kwamba alikuwa na nabii.
Akesa ulilikana kana ve mundu wamuseuvitie ni kana amuseuvisie nzia.
Atakuja kukumbuka ya kwamba kulikuwa na mtu alikuwa ametengezwa ili amtengenezee njia.
Nzia ya Yesu yailite useuvwa ni Yohana Mubatisi.
Njia ya Yesu ilikuwa itengezwe na Yohana Mbatizaji.
Nzia ya Yesu ni kana ese kwika ciama na momacho,
Njia ya Yesu ili afanye ishara na miujiza, ili aweze kufukuza mapepo.
ni kana ese kumya ndaimoni. Yai lazima John the Baptist
Ili lazimu Yohana Mbatizaji aweze kumtengezea njia.
aseuvye nzia. Mwana asa mwitu asa kangutavie
Ndugu dada, wacha nikwambie,
vai vandu uthi pate mwathani waku
hakuna mahali utafika bila nabii wako wa kukutengezea njia.
wa ukuseuvisia nzia. Pe maimo matakwiwa we
Kuna mashetani hayataweza kukusikia hata ukipiga nduru,
onoka uambu. Indi mwathani waku ona ndene na ndeto presence yake yoyoka ni yaniti.
lakini nabii wako akiwa pale tu, uwepo wake tu na kufukuza yale mapepo.
Pe ndaimoni itewa na itewa mboya syaku na atia kuya.
Kuna mapepo hayawezi yakati maombi yako hata
Indi presence ya athukumi ma Ngai, presence ya mwathani wa Ngai, ndaimoni ivindia na ikunza isithe.
lakini uwepo wa nabii wako utafanya mapepo yanyamaze kabisa na yatoroke.
Paulo etabia kanisa emea ninisi o mituki. Ila nguma kwenu etabia kanisa ya Efeso emea o ila nguma mituki kwenu ninisi nzui nikuka ite uyiwia tei ila yithia ikamunaicha.
Paulo awaambia kanisa la Efeso ya kwamba nitakapotoka katikati yenu najua ya kwamba bweha watakuja na watakuja kurarua,
Because there is an anointing.
sababu kuna upako.
God connects you to men and women who will make your way prosperous,
Mungu kuunganisha waume, anakuunganisha na waume na wake ambao watafanikisha maisha yako.
who will make way for you and for your prosperity,
Andu ala meusauvisya nziani kana ukaumile nesa.
who will make your way better,
Andu ala meusauvisya nzia yithiwe mailu.
who will propel you to your destiny.
Ala mekumbania uvikie muminikilio waku nesa.
Hallelujah.
Haleluya.
Naomba tusimame na miguu yetu.
Ekai tuungame na mao maitu.
Haleluya.
Haleluya.
Huu ni mwaka wa kupaa.
Huu ni mwaka wa kwamba.
Huu ni mwaka wa kuona utukufu wa Mungu.
Huu ni mwaka wa kuona Ngai.
Huu ni mwaka wa kuona matendo makuu ya Mungu.
Huu ni mwaka wa kuona Ngai.
Huu ni mwaka wa kufikia destiny zetu.
Huu ni mwaka wa tulikile mumikulukile witu.
Shetani amekuhangaisha na ugonjwa
Satani nukuthinitie kuma mwambililio, kuma mwai wa mbee mpaka Disemba.
kutoka Januari mpaka Disemba. Ukipata hela hivi kidogo, shetani anakuambia peleka hivi na vile.
Wakwata mbeca nini, Satani baba kana baya bangi.
Imekwisha na imekwisha kwa jina la Yesu.
Uu ni wathela na ni wathela isietwani ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sietwani ya Yesu.
Huu mwaka ni mwaka wa kwenda kwa destiny yako.
Mwaka ni mwaka wa uthimo minikilioni witu.
Kwa jina la Yesu.
Sietwani ya Yesu.
Yale mashetani yalifunga nyanya na nyanya za nyanya zako,
Maimwala movie usu noswe wosu waku.
ni wakati wao wa kuondoka
Ibinda yoya kumala na uthawe sietwani ya Yesu.
na uachiliwe kwa jina la Yesu. Imetosha, imetosha.
Nibiania niwianisie.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Ukilia moko maku mbee wa Ngai.
Wewe ni Mungu wa majeshi.
Wewe Ngai wa nguthu.
Wewe ni Mungu, mbele yako hakujaonekana na hakutaonekana mwingine kama wewe.
Mbee waku kutiaoneka Ngai na ndakoneka.
I give you all the glory. I worship you today.
Nina unengo taiyo wonthe nina uthaitha.
You are glorious God.
Wi Ngai wa
In the name of Jesus, ninavunja kila laana zote na vikwazo za shetani katika jina la Yesu.
ninaananga kila ya Yesu.
Na mwakani nakataa magonjwa katika jina la Yesu. Ninakataa dhiaka kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka wa kusonga mbele. Huu ni mwaka wa kuinuliwa.
Mwaka wa kukilwa
Huu ni mwaka wa kuona utukufu wa Bwana.
wakwana thi mutisu wa Ngai.
Pokea katika jina la Yesu.
Syitwani ya Yesu.
Pokea afya yako sasa na hata na milele.
Osavya yaku yuna tene wothe.
Katika jina la Yesu.
Syitwani ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Syitwani ya Yesu.
Mungu wa majeshi akupigania vita zako.
Mwĩai wa nguthu akakukitie makau maku.
Wakati wa kicheko umefika mwaka huu.
Ya uthekani mwaka ũyũ.
Wakati wa furaha umefika katika mwaka huu.
Ibinda ya ũtanu nĩyĩvikie mwakani ũyũ.
Wakati wa dhiaka umekwisha na mwaka uliopita kwa jina la Yesu.
Ibinda ya theko nĩ yathela mwakani ũla ũthelile.
Katika jina la Yesu.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Hallelujah Jesus.
Ni asante Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa matendo makubwa ambayo mnatenda,
Asante ngutungia muvea nundu ameko manene alokwika
unayotenda hata sasa hivi katika jina la Yesu.
maundu ala wende na kwika na yuyu.
Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, neema yako na kibali chako Jehova iwe juu ya maisha yetu sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaboya Mwĩai syĩtwanĩ ya Yesu. Mumo waku na chendi chaku kikethiwe yulu wa mathayu maitu ithie na ciana citu na ciana cia ciana citu. Syĩtwanĩ ya Yesu. Syĩtwanĩ ya Yesu.
Watoto uliotubariki nao ni watoto wa kuleta baraka kwetu, ni watoto wa kuleta furaha kwetu, si watoto wa kutuhangaisha, sio watoto wa kujiingisha katika madawa ya kulevya,
Ciana ila twathimĩte nacio ni ciana cia ũtwetea wathimo, ni ciana cia kutwetea ũtanu, ti ciana cia ũtũthĩnia, ti ciana cia ũlika ndawani cia kũmila.
katika jina la Yesu.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Hao ni watoto wa manabii,
Ii ni ciana cia athani,
hao ni watoto wa watumishi wa Mungu,
ii ni ciana cia athũkũmi ma Ngai.
na madhabahu yakazungumze, madhabahu yakawatetee,
Na kithembeo ni kikanene, kinethembeo kikamatete, kithembeo kimatete.
madhabahu yakawatetee katika jina la Yesu.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Baba, ni asante.
Mwĩai ni asanda.
Tukiwa mbele za Bwana wa majeshi,
Twĩ mbee wa Ngai ũla wĩ thayũ,
tunaomba kwa ajili ya watoto wetu ili ya kwamba Mungu akawabariki, akawafanikishe na akawashindanie kutoka katika mitego ya mwovu
twivoya kwondũ wa ciana citũ nĩ kana akaathime. Ngai akamaathime na imasuviana na miteo yonthe ya ũla mũthũku.
katika jina la Yesu.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Bwana ni asante.
Mwĩai nĩ mũvea.
Wewe umesikia kilio chetu, na Bwana unatenda sasa hivi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nĩ wewe kĩo kitũ na nĩ wende na kwika oyu. Syĩtwanĩ ya Yesu. Syĩtwanĩ ya Yesu.
Ewe Mungu katukuka.
Mwĩai ũkataiwe.
Uko pale na unahitaji maombi.
Wĩ vau na nũkwenda mboya.
Sasa tumetoka online.
Nĩtwauma online twasyoka nyũmba.